Kuna story na trend that either mzee ako Lee Funeral Home ama ako Nairobi Hospital. Hadi wameahirisha mkutano yao ya ODM ya kucelebrate 20 years. Acha nikwambie, you cannot live kukulia damu ya watoto ya watu. Ati unaitisha maandamano, kikitokea unaenda unakula, unaitwa kina Gaucho wanaongea mbaya, mnakula. Mzee, I wish ungekuwa moja kwa hizo. But ingine kabisa kabisa yenye ningetaka ni hiyo ya juu.
Prime Minister Raila Odinga in his Nairobi hospital bed this afternoon. This footage taken by his press service after several hours of speculation as to his exact condition. Raila
Guys, I've had to come back in the vehicle. Why? Because currently I'm being told there is an influential political leader in a certain hospital here in Nairobi who is currently in very bad condition. Now, of course, you're trying to speculate who that is. There is no problem in that. But my question still stands. Where is Raila Odinga? Story to watch. Tomorrow, we'll cover all the headlines concerning this. Quick recovery to that politician who is there, by the way. Quick recovery.
My people, breaking news. It's allegedly Baba Raila Amolo Odinga is under very critical condition. He needs our prayers. Najua kuna mafans wengi wa Baba despite the fact he actually got to a point akabetray majenzi wengi sana. But as for now, he needs Kenyans' prayers. So pray for Baba. Pray for Baba kama wewe ni fan wake, kama bado unampenda, kama bado unamwaminia. Anyway, that is it, my people. Aluta, aluta, pamoja.
Cheki, ukipata a minute, please pray for Raila Odinga. Pata information ako in a very critical condition. Unacheki? Maze tumwambie apate nafuu jo. Bana.
Lakini nimesikia baba manze asikii fiti manze. Lakini baba, get well soon. We still need you manze hii country. Tunataka jamaa uendelee. Maisha mimi naombea mtu maisha marefu. Pia hata miaka 120 huko ama 130 ukiweza. Ishi maisha marefu. Lakini on a lighter note. Kuna mtu pia ako ICU ya kisiasa yeye anaitwa William Ruto. Juu sasa makosa ikiweza fanyika, baba aseme goodbye. Aseme goodbye. Ati baba umalize mwendo. Ruto amalize mwendo pia. Politically, mtu ameshikilia William Ruto ni Raila Odinga. So sasa hivi vile baba tu ako mgonjwa, Ruto tunajua tu ako mgonjwa. Amebabaika kuliko kila mtu. Actually Ruto ako na wasiwasi kuliko Mama Ida. Bwana amemshikilia tu. Baba pona.
Raila Odinga is sick, and that's according to Star newspaper. Yeah, so Star newspaper wanasema that Raila Odinga 2 weeks ago alienda majuu for treatment. I don't know where, but it's outside the country. Then akarudi sasa huku Kenya after ametibiwa akakuwa stable, akarudi huku Kenya akawekwa sasa hospitali moja hapo Kanairo, akakakaa, but sasa akaambiwa ni aje mzee, so hufai kurandaranda mambo na siasa, unafaa utulie, and that's the reason I think ODM at 20 hiyo celebration yao imekuwa cancelled. Juu mzee ni kama mambo si poa kwa mzee, so ni kama mzee amepelekwa retirement jo. But sasa hii retirement ya mzee iko na a lot of repercussions manze, juu Gachagua atabully watu huku nje vibaya. Gachagua atabully watu because me I'm praying that Rao recover quickly arudi kwa scene juu yes, I don't agree with mzee right now, na side moja wako na Ruto, but huku kwingine tuko na Gachagua, and Gachagua is not an option at all. Na ukiona design ame mobilize watu wake nyuma yake, si poa, si poa. So hadi mzee akitoka Ujaluoni huko Nyanza, nani anaweza take over nafasi ya baba? Obvious mtu ako hapa anaonekana ako na power ni Babu Owino. Basi ukiangalia Babu Owino anataka gavana wa Nairobi, na huku Nairobi Wasapere pia wamemkazia kazi, imebidi aende na Kalonzo. But mi naona Gachagua candidate wake wa presidency anaweza kuwa Kalonzo, so atamwekea zile za tumekupea presidency Nairobi, wacha governor wachia DCP na get. So Babu may be in trouble. So ni kama Babu atakuwa na simp, but hakuna mtu anaomba Baba arudi into politics sahi kama Ruto na Sakaja. Juu wao ni done jo, bila mzee ni kuisha. So tunasema mzee quick recovery, but.
Raila kufika 2027 ni ngumu. Sijui kama uliona hii picha walipiga na Ruto. Hii picha ukizoom mzuri, unaona mjamaa mikono sijui zinatoka ngozi ama ni nini. Mikono zinakaa za mamba. Ukiangalia trouser ni kama amejikojolea, sijui ni ugonjwa ama ni kuzeeka. Ukisikiza vile mjamaa anaongea, vile mjamaa anatembea, hana nguvu hata kidogo. Na ati huyu ndo anategemewa na Ruto. Mimi nakwambia one term is unstoppable. Tunapenda Raila lakini hatutakubali atuuzie Ruto. Hiyo hatutanunua.
Mazee na cheki story hapa ati a Kenyan politician ni mgonjwa sana na ako kwa hospitali hapa Kanairo akipigania maisha yake, na wase wengi naona wana speculate that this is Raila Odinga because on X kuna hashtag quick recovery Raila Odinga yenye ina trend. So swali ni Raila Odinga ni mgonjwa ama Raila Odinga ako sawa? Before tujue kama Raila Odinga ni mgonjwa ama ako sawa, kuna story yenye The Star gazeti walikuwa wamerun jana asubuhi, na story yenyewe The Star walikuwa wanasemaje that Raila Odinga the last time alionekana in public, actually headline ilikuwa Raila missing in action, alafu anaendelea kusema Raila Odinga the last time alionekana in public ilikuwa 2 weeks ago.
Unanipata? Tulia, unataka najua nataka kuniambia alionekana jana, nasema saa as of jana asubuhi sasa ndio kuja kutokelezea jana. Juu hata hii story mimi pia nilikuwa nimeiona masaa ya asubuhi. Nikienda tu kurecord tu hivi kuuliza mahali penye Rao wako kidogo kidogo ndio huyu ashatokelezea. Juu jana si ndio alitokelezea, kuna I think ni sizi yake ama sijui nani kwa familia yake alikuwa na graduate. So alikuwa ametokelezea, alikuwa na photo session. Alafu bado alikuwa anapatia na 10 million kwa wase wa Gor Mahia, unajua yeye ni patron wao. So asubuhi sasa The Star before atokelezee, The Star alikuwa anauliza ako wapi Rao. The Star anasema ndio aonekane 2 weeks ago, alitoka hapo akaenda hospitali Mayolo, kupelekwa hospitali Mayolo, akaenda health yake ikakuwa kuwa poa, akakuja akaekwa hospitali sasa iko Kanairo. Rao kufika Kanairo akakuwa advised that tafadhali mzee usiparticipate in political activities, yani in short Doki akaambia Rao apumzike, yani amedi aache kujichokesha, atulie mazee, aache story mingi. Na sasa hivyo mazee ndio The Star alikuwa ana explain mbona Rao hajaonekana nje hiyo time yote. Ndio sasa akakuja kuonekana hapo hivyo mabaadaye, aka shut down hizo rumors za kama yeye ni mgonjwa ama ni aje. Tena sasa ndio nikacheki tena hiyo story tena jioni, na jioni bado mazee wasee wana speculate ni Rao bado ndio mwenye ni mgonjwa. So story ni huyu politician mwenye ako kwa hospitali ni Raila Odinga ama kweli watu ni kumwekelea wanamwekelea, na tuseme kama si Rao ni politician mgani huyo basi?
Breaking news. Inasemekana baba wa ODM Raila Odinga ako hali mbaya sana. Ha? Wanasema baba wa ODM Raila Odinga ako hali mbaya sana, yaani ni mgonjwa sana na haonekani kwa public. Ha? Haonekani kabisa. Watu wajiuliza ni nini? Nini inaweza kuwa ni mbaya inafanyikia baba wa ODM, sio baba wa Kenya, baba wa ODM. Ha? Hii ndio reason inaweza kuwa hivi. Unajua saa hii Raila ako na stress kwa sababu Raila alikuwa na ground kitambo. Raila alikuwa anaitisha mikutano kubwa, watu wanajaa, lakini saa hii Raila mikutano yake ni ya matanga. Ni ya matanga. Mikutano ya Raila ni ya kwenda kuona watu wamekufa. Ha? Hiyo ndio amebakisha kuwa nayo, kwa sababu hawezi itisha watu wakuje stadium wajae. Eh? Siku hizi ni vigumu sana. Anangoja pale penye watu wamekuja kuomboleza, hapo ndio utapata Raila ameenda hapo. Ha? Kwa hivyo sisi kama watu wa opposition tunasema Raila inafaa ufike 2027. Yaani tukuangushe ukiwa na Kasongo flat. Eh? Hatutaki saa ile ya mapema, no. Tunataka ufike 2027. Kutoka hapa hatutaki kujua, lakini 2027 ukue. Siku tunaangusha Kasongo pia wewe ukue hapo. Eh? Mulie wote kwa sababu Kasongo alikuwa analia jana. Haya, hivi leo wewe ni mgonjwa. Eh? Yaani kina waramba left, center and right. Eh? Imekuwa ni noma. Mmekosa sasa kuvumilia. Sasa mwingine akilia, mwingine anagonjeka. Kwa hivyo Raila, wewe toka kwa kitanda, amka, fanya zoezi, ufike 2027, tuwaangushe wote. Ha? Tuwaangushe wote. Hatutaki mtu, yani mtu mmoja aseme ni ule kwa sababu hakukuwa ndio sikushinda. Tunataka tushinde ODM ikiwa na UDA wote. Flat chini. Ha? Sababu nyinyi hapana, nyinyi mambo yenu sio mzuri. Ha? Sasa ile Wakenya wanaomboleza, nyinyi ndio huwa mnasherehekea mkipata cheo. Kwa hivyo pia sisi tunataka tuwashinde mkiwa pamoja. Kwa sababu saa hii Raila ni ndugu ya Kasongo. Na Wakenya sisi ni ndugu ya sisi kwa sisi wenyewe. Ha? Kwa sababu mtu anatujali ni Gachagua na opposition, watu wa opposition ndio wanajali Wakenya, lakini serikali na mikora ya conman ya Raila hawajali watu. Kwa hivyo Raila 2027 inafaa ufike tuwashinde.